Fullshangwe TV, habari zaidi.
Aidha, niwapongeze wote mliofika kuhudhuria kikao kazi hiki cha kujenga uelewa wa pamoja juu ya utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF ambacho kilizinduliwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Februari 2020. Nitumie nafasi hii pia kuushukuru uongozi wa TASAF kwa kunipa fursa ya kufungua kikao kazi hiki muhimu kinachoshirikisha wahariri wa vyombo vya habari ambao wana dhima kubwa ya kutumia vyombo vyao kuhabarisha umma wa Watanzania ndani na nje ya nchi juu ya masuala mbalimbali, iwe katika nyanja za siasa, uchumi na mengine zaidi. Ndugu washiriki, uamuzi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kuandaa kikao kazi hiki chenye lengo la kuwapa fursa wahariri wa vyombo vya habari kuelimishwa juu ya utekelezaji wa kipindi chake cha pili cha awamu ya tatu ni wa muhimu kutokana na uwezo na nguvu ya vyombo vya habari katika kuwafikia wananchi kwa wingi na haraka, na umefanywa kwa wakati kutokana na kuwa huu ni mwanzo wa utekelezaji wa kipindi hicho cha pili ambacho natambua kitatekelezwa hadi mwaka 2023 nchini kote, ikihusisha halmashauri zote 185 za Tanzania bara na wilaya zote za Zanzibar. Ndugu washiriki, ingawa mimi kitaaluma si mwanahabari, lakini natambua nguvu kubwa iliyoko ndani ya vyombo vya habari ikiwa itatumika vizuri, na hata kwa upande mwingine ikiwa itatumiwa vibaya, kwani yaweza kuleta matokeo chanya au hasi katika jamii husika. Hivyo ni matumaini yangu kuwa uamuzi wa TASAF wa kualikeni katika kikao hiki kazi, nyie wahariri wa habari ambao ndio watendaji wakuu katika vyombo vyenu vya habari, utajenga mazingira bora zaidi ya ushirikiano baina yenu na TASAF ili kuwahabarisha wananchi kwa usahihi shughuli za mfuko huu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, tangu kuanzishwa kwa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF takriban miaka 20 iliyopita, miradi mingi imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa, jambo lililoendelea kuifanya serikali kuuamini na kuupa mfuko huu majukumu mengi zaidi ya kusaidia jitihada za kuwaondolea wananchi kero ya umaskini. Natambua kuwa TASAF imetekeleza miradi mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi kwenye maeneo yao, hususani kwenye sekta ya elimu, afya, maji, hifadhi ya mazingira, ujenzi wa barabara zinazounganisha vijiji au mitaa na uibuaji wa fursa za kiuchumi, jambo lililosaidia kuongeza kipato cha wananchi na kupambana na umaskini. Ninavipongeza vyombo vyote vya habari vilivyochangia kwa namna moja au nyingine kuzitangaza habari za mafanikio hayo pamoja na changamoto zilizokumba utekelezaji wa shughuli za TASAF. Na hapa nilikuwa nasema tu, sasa hivi Tanzania katika uchumi wa kati, sehemu inawezekana kabisa ukifanya analysis ya kina, taasisi mojawapo ambayo imesaidia kutufikisha hapa itakuwa ni taasisi hii TASAF, kwa sababu ilivyokuwa miaka 20 sio haba. Mchango wake lazima utakuwa pia umetusaidia kama nchi kutupeleka kwenye uchumi wa kati kwa interventions au afua ambazo imekuwa ikizifanya za kuwaondolea wananchi umaskini.
Natambua mkuu wa mkoa alikuwa awepo na sisi, lakini jana ameitwa na alikubali kwenda Dodoma. Actually mimi nimepishana nao, walitoka Dodoma, naona wanakwenda kwenye majukumu mengine Dodoma. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa haya maandalizi. Napenda sana pia kuwashukuru wahariri. Kumbuka mara ya mwisho tumekutana miaka miwili iliyopita ambayo ilikuwa ni Moshi kama sikosei, lakini mwaka jana hatukuweza kwa sababu mbalimbali yameeleza. Lakini mimi nishukuru kwa ushirikiano wenu, na sisi ni dhamira ya dhati kabisa kufanya kazi karibu na nyinyi, Kwa sababu ya nature intervention yetu kuhabarisha wananchi. Program ni kubwa, imesambaa katika nchi, katika vijiji, na sasa hivi serikali imeagiza twende kwenye vijiji vyote tuwatambue na kuwaandikisha ili tuwahusishe wote, tuondoe umaskini totality. Mafanikio yameshaanza kuonekana kwa sehemu kubwa, lakini tukikumbuka kipindi hiki ambacho tupo sasa, kuna mambo mengi yanayoendelea ya uchaguzi. Lakini hata sisi tumezindua kipindi cha pili, utekelezaji ndio tulikuwa tunafanya maandalizi, sasa ndio tunaanza, na actually kuanzia next week tunafanya malipo baada ya kufanya uhakiki kujikamilisha, kwa sababu maagizo ya serikali kwa tufanye uhakiki na tumefanya kwa jitihada kubwa kwa kutumia technology tumekamilisha. Sasa tuko tayari kuwalipa, kuwahamisha toka kipindi cha kwanza waingie kipindi cha pili, alafu tuanze kuwaandikisha na wengine. Nadhani Naibu Rais ameeleza vizuri sana kwa mpango yao katika mkoa na ndio mpango wa kitaifa kwa ujumla. Lakini pia tumeboresha muundo, tutaona huko mbele ambavyo tutapata hizo mada na kadhalika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.